Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu Wanamomba, tumekuja kwenu, tumekuja kuwashika mikono katika maendeleo yenu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sio msemaji sana, huu ni mkutano wako. Niwaombe ndugu zangu Wanamomba, sisi tumepewa kazi ya kuuza duka, ninyi ndio wenye duka. Mnapokuwa mmetupangia kazi ya kufanya na tunapokuwa tumeuza hilo duka vizuri, kwa maana ya kuwaleteni maendeleo, basi ninyi msiwe nyuma au mnakwama mahali kwa sababu tu ya mtu mmoja au baadhi ya watu wasiokuwa na uchungu na ninyi. Akili za kuambiwa uchanganye na za kwako. Tunatofautiana aina ya mbio, tunatofautiana hata katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mimi ni mrefu, wewe ni mfupi, mimi ni mnene na wewe ni mwembamba. Sasa ujiongeze. Anayekwambia usishiriki maendeleo ya zahanati ana urefu upi na mbio zake zinafanana na wewe kwa kiasi gani? Mwisho wa siku mtaachwa, takuwa hakuna maendeleo, takuwa watu wa majungu. Acheni majungu, fanya kazi kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Biblia inasema kuishi ni kuishi, haijalishi umeishi miaka mingapi, lakini wasema heri mimba iliyoharibika kuliko mtu mzee amekaa duniani hajaacha alama yoyote. Endeleeni kujitolea, endeleeni kushikamana na serikali. Haya ndiyo maendeleo kwa ajili ya kizazi chenu, na ninyi bado ni vijana, serikali inawahitaji. Uzalendo kwanza, mengine baadaye. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante.